بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'du. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne, tunaendelea na mfululizo wa kuangalia fani ya sunna na hadithi, mada zilizoko katika kidato cha pili, ambapo kipindi kilichopita tulianza kutazama juu ya historia ya kuhifadhiwa na kukusanywa kwa hadithi. Tuliangalia yaliyojitokeza wakati wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba kazi yenyewe ilikuwa sio kubwa sana, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa naye, na kwa hivyo watu wengi walienda kujifunza kwake moja kwa moja, mtu akiwa na swali anaenda kuuliza. Kwa hiyo wengi hawakuona haja ya kuandika, na yeye mwanzoni aliwazuia kuandika ili wajizatiti zaidi katika Qur'ani. Lakini hata waliporuhusiwa hawakuandika sana. Baadaye tukaangalia baada ya kutawafu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kipindi cha masahaba wakiwa hai mpaka sahaba wa mwisho anaondoka mwaka 91 Hijiria, hali ilikuwaje? Tuliona kwamba kazi hizo pia zilikuwa ni chache, lakini tukaona baadaye kwamba kulikuwa kuna kazi moja ya Muwatta ya Imam Malik ambayo baadaye nayo iliunganishwa na nyingine kwenye kipindi cha mwaka 100 hadi mwaka 200 Hijiria, ambapo walikuwepo wafuasi wa masahaba ambao tunawaita tabi'in. Tuliangalia na yale ambayo yalijihusisha wakati huo kwamba walikupatikana katika kipindi hicho akina Imamu Shafi, Imamu Abu Hanifa, akina Imamu Hanbal na maimamu wengine. Lakini wengi katika hawa walikuwa na futu masala tu ya ukusanyaji wa hadithi, lakini hawakuwa ni wenye kuandika vitabu, hasa tukizingatia Imamu Abu Hanifa hakufanya kazi hiyo. Sasa leo hapa tutaingia katika sehemu nyingine, sehemu ya tatu ambayo ni kipindi au sehemu ya nne ambayo ni kipindi cha karne ya tatu Hijiria, kuanzia mwaka 201 hadi mwaka 300 Hijiria. Katika kipindi hiki kazi kubwa ni kuziba mapengo ambayo karne ya pili haikuweza kuyakamilisha. Kwa mfano, tuliona kwamba kitabu ambacho ni maarufu ni Muwatta, kilichoandikwa zaidi juu ya habari za zaka, habari za swala, habari za funga na habari za hija. Mambo mengine yaliyohusu nyanja nyingine za maisha hazikuandikwa. Wanazuoni mashuhuri sita waliofanya kazi hiyo ni wale waliozingatia mambo makubwa matatu katika karne hii ya tatu. Jambo la kwanza, walijianza kujizatiti kujifunza tabia za watu. Jambo la pili, walijifunza uchambuzi wa hadithi sahihi na isiyo sahihi ni ipi. Na jambo la tatu, waliweza kusafiri sehemu mbalimbali kwa muda mrefu wa maisha yao kukusanya hadithi. Kwa hiki kipindi ni muhimu kwa sababu tunakutana na baadhi ya vitabu ambavyo mpaka leo hii tunavyo, ndio vinavyotegemewa katika umma wa Kiislamu. Vitabu hivi ni vingi, lakini maarufu kabisa ni sita, vinaitwa sita tu sahihi, vitabu sita sahihi zaidi ambavyo leo tutavitaja. Ilikuwa tuwaletee na maisha ya waandishi, lakini tumeona kwamba hii tuifanye kwamba ni kazi ya wanafunzi kutafuta maisha ya waandishi hawa. Ikibidi baadaye huko tunaweza tukarejea kwa ajili ya kuangalia habari za maisha yao. Wa kwanza ni Sahihi Bukhari ambayo iliandikwa na Al-Bukhari. Al-Bukhari anatoka katika mji wa Bukhara ambao uko Urusi. Kitabu cha pili ni Sahihi Muslim. Kitabu cha tatu ni Sunna ya Abu Daud. Kitabu cha nne ni Jamiu Tirmidhi, na kitabu cha tano ni Sunna ya Ibn Majah, na kitabu cha sita ni Sunna ya An-Nasai. Nimesema Kwamba vipo vitabu vingine ambavyo vinatumika mpaka leo na Waislamu, lakini si maarufu kama hivyo sita nilivyotangulia kueleza. Cha kwanza ni kitabu cha Al-Waqid, cha pili ni Masnad ya Imam Ahmad, na kitabu kingine ni kitabu cha Abdullah bin Hakam, na kitabu kingine ni kitabu cha Yahya bin Mayun, na kitabu kingine ni Sunan ya Darim, na kitabu kingine ni kitabu cha Baihaq. Kwa hiyo watu wanaweza wakasikia kwamba hadithi hii imenukuliwa katika kitabu cha Baihaq, wakashangaa Baihaq ni nani? Lakini wote hawa ni wanazuoni wa hadithi wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni wanafunzi wa wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema wanaitwa tabi tabiin katika karne ya 3 ya Hijiria. Walifanya kazi kubwa hiyo ya kukusanya hivyo vitabu na hadithi mbalimbali. Kitu cha msingi ambacho tutakitazama leo baada ya kukamilisha historia fupi ya uandishi wa vitabu ni sehemu ya walioifanya katika hivi vitabu sita. Cha kwanza, kama nilivyosema, walichukua habari zinazohusiana na uchambuzi wa hadithi. Katika uchambuzi wa hadithi waliona kwamba hadithi yoyote inakuwa ina sehemu kuu tatu. Hadithi yoyote inakuwa na sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza inaitwa isnad, na sehemu ya pili inaitwa matin, na sehemu ya tatu inaitwa rawi au mpokezi. Sasa leo tutaanza kuangalia nini maana ya isnad na nini maana ya matini na mfano wake kwa kila moja. Isnad ni sehemu ya wasimulizi wa hadithi tokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au sahaba hadi kuandikwa. Mwandishi ndiye anayeitwa rawi. Kwa mfano, hadithi iliyoandikwa na Imam Malik ambaye naye ameipokea kutoka kwa Nafil, na Nafil naye akaipokea kutoka kwa Abdullah bin Umar, ambaye Abdullah bin Umar amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema. Sasa msururu wa maneno yote haya ndio unaitwa isnad. Isnad ni sehemu ya wasimulizi wa hadithi tokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au sahaba hadi kuandikwa, na mwandishi ndiye anaitwa rawi. Naeleza tena mfano hadithi ya kuonesha juu ya isnad ni kwamba Imam Malik ameandika hadithi aliyoipokea kutoka kwa Nafil, Nafil naye ameipokea kutoka kwa Abdallah, na Abdallah bin Umar naye amemsikia Mtume akisema. Sasa msururu wote huu ndio unaoitwa isnad. Kwa upande mwingine, matin. Nini maana ya matin? Matin ni yale maneno hasa aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam au maelezo ya sahaba kuhusu alivyomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akitenda jambo fulani. Kwa hiyo matin inawezekana ni maneno moja kwa moja aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, au inawezekana ni maelezo yanayotolewa na sahaba jinsi alivyomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya jambo fulani. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kila jambo jema analolifanya Muislamu ni sadaka. Maneno haya yamenukuliwa katika kitabu cha Bukhari, Sahihi Bukhari, na vile vile katika kitabu cha Sahihi Muslim. Sasa tunapozungumzia matini katika hii hadithi ni pale anaposema kila jambo jema analolifanya Muislamu ni sadaka. Maneno haya ndio yanaitwa matini, ndio maneno ambayo ameyatamka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hii hadithi, kwa sababu imesemwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kila jambo jema analolifanya Muislamu ni sadaka. Kwa hiyo matini hapa ni kila jambo jema analolifanya Muislamu ni sadaka. Sehemu ya tatu tunasema ni rawi. Rawi maana yake ni mkusanyaji au mwandishi wa hadithi. Kwa mfano, mpokeaji ni Imam Malik au Imamu Baihaq au Imam Bukhari au Imam Muslim au Imamu Abu Daudi au imamu mwingine wa hadithi. Sasa hawa wakusanyaji hawa ndio wanaitwa rawi. Sasa kuna jambo jingine ambalo tumeweza kulisikia, tuweke kama angalizo hapa juu ya riwaya. Nini maana ya riwaya? Riwaya maana yake ni matini moja na hadithi inaweza kupokelewa na msururu wa pokezi isnad zaidi ya moja.
Yaani matini moja ikakusimuliwa na riwaya zaidi ya moja. Haya matini ukijumlisha pamoja na wapokezi wake ndio inaitwa riwaya. Sasa riwaya moja maana yake inawezekana ikawa na matini ni moja, lakini wapokeaji ni misururu tofauti. Misururu tofauti. Kwa mfano sasa na mtu ana darasa, wakawa na wanafunzi watatu, katika wanafunzi watatu akamsikia mwalimu alivyokuwa anasema, kisha huyu mmoja akaenda akahadithia kundi jingine, na mwingine akahadithia kundi jingine, na mwingine akahadithia kundi jingine. Hii chain, hii misururu ya wapokeaji hii, maneno yale yale, hizo zinaitwa ni riwaya zaidi ya moja ambazo zinazungumzia hadithi ile ile. Kwa mfano hapa kuna Abdullah bin Umar ameeleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, yule ashikaye silaha dhidi yetu si pamoja nasi. Hadithi hii imesimuliwa na Muslim. Lakini kuna nyingine tena, Abu Musa Ash'ari amesimulia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, yule ashikaye silaha dhidi yetu si katika sisi. Na hadithi hii pia imesimuliwa na Muslim. Kwa hiyo hizi ni matini ni moja, lakini katika riwaya mbili tofauti. Haya ni maneno ambayo ilibidi tuangalie na tuyashike juu ya hadithi. Kwa hiyo hadithi inachambuliwa kwa kuzingatia hiyo. Hebu tuangalie kigezo kingine hapa. Kuna uhakiki wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama tulivyozungumzia katika mada ya tatu, baada ya historia na baada ya uchambuzi wa hadithi, vile vile kuna uhakiki wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini kuna uhakiki wa hadithi? Ni kwa sababu tukisoma katika Qur'ani sura ya 15 aya 9, Mwenyezi Mungu ameahidi kuihifadhi Qur'ani akisema, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhin, kwamba hakika sisi ndio tulioteremsha mawaidha haya, yani hii Qur'ani, na hakika sisi tutayalinda. Lakini hii ni Qur'ani. Tukienda kwenye upande wa hadithi, hakuna mahali ambapo pana ahadi kama hiyo. Kwa hiyo hadithi hazina ahadi kama hiyo ya kuhifadhiwa. Ndio maana walijitokeza watu waovu wakamzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo mengi hata yaliyo kinyume kabisa na Uislamu wenyewe. Ndio sababu wanazuoni wakaweka vigezo vya kuhakiki usahihi wa hadithi kwa kutumia isnad na matini. Sasa vipi wanafanya uhakiki wa isnad? Uhakiki wa isnad unafanywa kwa kufuatilia historia ya wale wote waliomo kwenye msururu wa wapokezi wa hadithi. Wanaangalia, je, wa kwanza alikuwa sahaba kweli? Huyu anayeambiwa kwamba huyu amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, inawezekana si mtu ambaye aliishi wakati wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza linatazamwa. Kama siye, hadithi yake haipokelewi. Na je, wakati huo alikuwa baligh na mkalafu wa sharia? Yani alikuwa na uwezo wa kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam au kumuona, au ni kichanga kiko mkononi? Nayo hii nayo ni jambo jingine ambalo lilikuwa linatazamwa. Kwa hiyo inawezekana isnad ikawa sahihi, lakini matini yakawa si sahihi. Lazima vyote viwili viwe sahihi. Sasa ni vipi vigezo vya matini sahihi? La kwanza, isipingane na Qur'ani. Pili, isipingane na hadithi nyingine iliyothibitishwa kuwa ni sahihi. Tatu, isimzulie Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya jambo ambalo ni kinyume cha Uislamu. Na nne, isipingane na hakika, yani isipingane na fakti, vitu ambavyo vinajulikana wazi kwamba viko hivi. Nyingine, isipingane na ukweli uliothibitishwa na historia. Na sita, isiwe na maneno ya uongo ndani yake. Na saba, isiwe inaahidi adhabu kali sana kwa kosa dogo sana, na isiwe imeahidi malipo makubwa sana kwa wema mdogo sana. Hivyo vyote ni vigezo ambavyo vilikuwa vinaangaliwa ili kujua usahihi wa hadithi au la. Hebu tuangalie tanzu za hadithi. Tunapozungumzia tanzu za hadithi, maana yake kuna ya kwanza tanzu ya usahihi, yani kulingana na kiwango cha usahihi wake, ambayo hii tanzu ya usahihi za hadithi ziko katika madaraja manne. Daraja la kwanza ni inayoitwa sahihi, ya pili ni ile inayoitwa hasan, na ya tatu ni inayoitwa dhaifu, na ya nne inaitwa maudhu. Yote haya tutafasiri katika vipindi vyetu hivi. Hebu tuangalie hadithi sahihi. Hadithi sahihi Ni zile ambazo zina wasimulizi wote wenye sifa zilizokamilika kutokea kwa mpokezi wa mwisho hadi kufikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa lugha nyingine tunasema pawepo muungano wa wapokezi wa hadithi. Pili, uangaliwe uadilifu wa mpokezi, yani asiwe fasiki na mwenye kufanya mambo ya hovyo hovyo. Jambo la tatu, awe na udhibitifu wa mapokezi, aweze kuhifadhi na kuandika. Na jambo la nne, kutokwenda kinyume na aliye mdhibitifu zaidi kuliko yeye. Kutokuwa na ila ya hadithi, isiwe na ila au sababu iliyojificha ambayo inasababisha kutokusihi kwa hadithi, japokuwa njia yake haina wasiwasi. Kwa hiyo yakizingatiwa yote haya, basi hadithi hiyo tunasema hadithi hiyo ni sahihi. Mfano wa hadithi sahihi ni upi? Mfano wa hadithi sahihi ni kwamba ametuhadithia Abdullah bin Yusuf akisema ametupa habari Malik kutoka kwa Ibn Shihab kutoka kwa baba yake kwamba nimemsikia mjumbe wa Allah anasoma Waturi katika swala ya magharibi. Hadithi hii ni sahihi kwa sababu kwanza wapokezi wake wameshikamana, na pili ni wadhibitifu. Abdullah bin Yusuf ni mdhibitifu, Malik bin Anas ni imamu wa hadithi, Ibn Shihab ni faqihi wa hadithi, Muhammad bin Jubairi ni mdhibitifu, na Jubairi bin Mut'im ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ukamilifu huu tunasema hadithi hii ni sahihi. Kipindi kijacho tutaangalia juu ya madaraja 7 ya hadithi sahihi. Hadi kipindi kijacho, ni wageni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.